Mambo vipi? Karibu tena, ni time nyingine tena tunakutana hapa, ni stori za kiburudani ambazo zinatukutanisha pamoja kila wakati. Of course, moja kati ya stori kubwa kibongobongo ni Ibraah kuondoka Konde Gang. Tumeona vitu vingi sana vimetokea, lakini pia Ibraah akazungumza vitu vingi sana kuhusu kuondoka Konde Gang. Konde Gang pia wakatoa tamko la kutaka Ibraah kusitisha kufanya shughuli zake zote za muziki, lakini pia kuposti na kufanya interview kuzungumzia jambo hili la kuterminate mkataba, yani kuondoka Konde Gang, au sio? Lakini pia tukuona Basata wakiwaita, and of course ni jambo ambalo Ibraah alifanya hivyo akaenda Basata, lakini kwa upande wa Harmonize hatukumuona akifika Basata, lakini management yake, uongozi wake ulifika Basata kufuatilia kitu gani ambacho Basata walikuwa wanahitaji maybe kufahamu kutoka kwa Harmonize. Sasa Harmonize kiroho safi kabisa ameamua kumwachia Ibraah. Kama unakumbuka before Ibraah alikuwa ameanzisha harambee ya kuchangia kama una buku na buku mbili una jelo. Of course lengo ni kufikisha bilioni 1 kwa lengo la kumlipa Harmonize, lakini pia kiufupi ni kulipa record label ya Konde Gang and then Ibraah kuendelea na maisha yake ya muziki. Sasa kama unakumbuka Ibraah juzi kati hapa kuna tuhuma nzito kinoma noma ambazo aliziibua kuhusu Harmonize. Moja ni kwamba Harmonize alikuwa anataka Ibraah amuue mama yake, au sio? Lakini pia kama vile kumtoa kafara. Sasa jambo lingine ilikuwa ni Ibraah kuitwa chumbani kwa Harmonize, kitu ambacho kimepelekea watu kumlinganisha Harmonize na P Diddy, yani mtu fulani hivyo kupenda vitu vidogo, au sio? Mzee wa ndogo, wananzengo anasema hivyo. Sasa kwa mara ya kwanza tangu lianze sakata la mwimbaji Ibraah kutaka kujiondoa kwenye lebo ya Konde Gang, CEO na mwanamuziki na mwanzilishi wa Konde Gang, star wa Bongo Flava Harmonize amejirekodi video fupi akielezea sakata hilo na kukiri kwamba hajamdai Ibraah shilingi bilioni 1 kama Ibraah ambavyo anadai, lakini pia amezungumzia kuhusu kumsamehe Ibraah kutokana na vile vitu ambavyo ameviongea, kama vile kutaka kumuua mama yake, lakini pia kwamba alimuita chumbani. Anasema amemsamehe vyote hivyo, lakini kiroho safi kabisa amekunjua moyo wake na kumwacha Ibraah asepe zake, lakini ameomba Watanzania wampe sapoti Ibraah huku ambako anakwenda kujitegemea, au sio? Harmonize kwenye video clip hiyo anasema, nikiri kwamba mdogo wangu alinitumia message na kuniomba kwamba anataka kutoka kwenye lebo na kwenda kujitegemea, nami nilimjibu moja kwa moja kwamba nakutakia kila laheri, kaa chini na viongozi wa Konde Gang, soma mkataba wako muone mnafanyaje. Mkataba unasema endapo atataka kuvunja mkataba na kumiliki nyimbo zote hata zile ambazo alizifanya na mimi, ili ziwe zake milele, ziwe zinaingiza pesa kwake, inatakiwa alipie hicho kiasi cha pesa kilichotajwa miaka 4 iliyopita wakati tuna saini mkataba wake, au sio? Hayo ndio yalikuwa mazungumzo, sijui nini kimetokea kwake. Baadaye akaja kusema kwenye mitandao yake kwamba nimemdai kiasi cha shilingi bilioni 1, nikiri kwamba sijamdai kiasi cha bilioni 1 na nisingependa pesa yangu tena ije kunichafua mwenyewe. Namtakia kila laheri kuanzia sasa. Yeye ni msanii anayejitegemea. Promoters mkiwa na show mwiteni apate riziki aisaidie familia yake. Kuhusu kauli ya kusema kwamba nilimuita chumbani kwamba nimemwambia amtoe mama yake mzazi, inahuzunisha. Sina namna, mtoto akiunyia mkono huwezi kukata. Nimemwachia Mungu, nimemsamehe na ninamwombea. Sihitaji msamaha wowote kutoka kwake. Akiona kuna tija sawa, akiona kuna haja ya kuomba msamaha watu waliosikia maneno hayo ni sawa, lakini anayestahili kuomba msamaha zaidi ni Mwenyezi Mungu. So hiki ndicho kitu ambacho Harmonize amekiaddress kwenye hii video. Of course wananzengo watu kibao wamecomment hapa kwenye hii post ambayo Harmonize ameachia usiku wa kuamkia leo, lakini ni baraka tele kwa Ibraah kwamba sasa yuko free kwenda kujitegemea. Sasa kwenye comment hapa nipitie comment za watu kadhaa. Kwanza kuna Jembe ni Jembe, moja kati ya viongozi pale Konde Gang, anasema kwamba perfect life goes on, au sio? Lakini pia mwingine anasema kwamba jeshi hiki ambacho amekifanya ni kikubwa sana. Lakini pia mwingine akasema kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanajielewa sana. Nimependa sana hii, inaonyesha the real meaning of maturity, au sio? Kwamba Harmonize imekuwa. Lakini pia mwingine hapa akasema kwamba thanks teacher Konde, big up bro, much respect. Lakini pia mwingine akasema kwamba Konde muongo muongo tu. Lakini pia mwingine akasema hii kauli ya Harmonize imetoka kwa Kajala sio bure, shida ni kwa nini alimuita Ibraah chumbani. Of course comment ni nyingi sana, una nafasi pia kushare na sisi maoni yako, lakini kiroho safi mzee Konde kaamua kumwachia Ibraah asepe zake akafanye muziki wake. So drop your comment, lakini kuna mengi zaidi nyuma ya pazia. Nimeona Mange pia ameandika ni kitu gani ambacho kimepelekea Konde kumwachia Ibraah, au sio? So nitakuletea story hapa pia kubwa, stay tuned, na nitakuja na mainfo more kuhusiana na historia ya Konde pamoja na Ibraah kuondoka Konde Gang, au sio?